Sema nini?
Ah, sini.
To me ile penalty ya Simba ile.
Mm.
Ya mchongo.
Yani ile ni kwangu mimi haikuwa penalty kwa sababu yani kabla ya Kapombe kufanyiwa faulo ndani ya box aliushika ule mpira.
Mm. Mm. Mm.
Yani kwa wenye faida ya kuangalia marudio kwenye ligi za wenzetu huko, ile ingeangaliwa lile tukio, ule mkwaju ungefutwa na mapumziko ingekuwa Geita Gold 1 Simba 0.
Mm. Mm. Unakubaliana na hilo Chisano?
Sasa ndio maana nitaka nimwambie kitu kimoja. Sio kila mpira unaogusa mkono huwa ni misconduct. Kuna mpira kugusa mkono kwenye mazingira ambayo mchezaji hakuwa amenufaika nao. Yaani mpira umekuja mkononi kwenye eneo ambalo mchezaji labda angeukata mkono ndo mpira usingegusa mkono. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo mpira ukienda mkononi huwa mwamuzi atoi foul na anakwambia kabisa play on. Siwezi kukupa free kick kwa sababu huyu mchezaji hata hapo alichokifanya hakuwa amefanya kwa intention ya kunufaika na mchezo. Mkono uko kwenye natural position, mpira umekuja wenyewe umejigonga. How can I blow a whistle kwenye nafasi ambayo mchezaji hakuwa ameonyesha kwamba ana intention ya kucheza mpira kwa mkono? Kwa hiyo kwangu mimi unaweza nikakupa mfano, inawezekana ule mpira Kapombe asingeupata. Let's say yule beki wa Geita angeubutua alafu ule mpira ungegonga kwenye mkono wake mwenyewe. Pia haiwezi kuwa penalty kwa sababu haiwezekani beki wakati anaondosha mpira kwenye eneo la hatari kwa mguu akakusudia kubabua kwenye mkono wake.